Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu za Babu Haji, hakika nawapenda sana na napenda muweze kupata vitu vizuri kutoka kwangu inshallah. Leo ninakuja na tarasimu ya kufarakanisha, tarasimu ya farkati. Lakini kufarakanisha sio kufarakanisha mtu na mtu, hapana, ni kufarakanisha mtu na akili yake. Maana ya kwamba ni kumtia adabu adui, awe mwanamke au mwanamume, ni kumchapa ili kuweza kumuondoshea kidogo. Na tarasimu hii ni tarasimu ambayo hakika ina nguvu sana tena sana tena sana. Sikiliza klipu hii inshallah nikufundishe uchawi wa kumtia mwenda wazimu adui. Na adui ni adui gani? Nitakuelekeza inshallah, manake watu sasa hivi wamekuwa ni watu wa kupiga piga tu ovyo ovyo, na hivyo vitu huondosha kubri wameja sana. Asante sana. Kwanza pia napenda kuwatangazia kwamba vitabu tarehe moja vitabu vitapanda. Pete ya zimeshapanda tayari. Pete ya shilingi 50,000 sasa hivi inauzwa 100,000. Iliyokuwa inauzwa 100,000 sasa hivi inauzwa 150,000. Lakini tarehe 1 vitu vitapanda tena. Vitabu nitapandisha vyote kutokana na kwamba material ya kutengeneza vitu hivi sasa hivi imekuwa ni mtihani kidogo. Pia tuna mgogo wetu mvuto unaitwa Mgogo Faster. Mgogo huu ni mgogo ambazo kwa kweli zinakimbia sana kwa sababu zinawafaa watu, na yenyewe inshallah itapanda itakapofika tarehe 1 mwezi wa kwanza inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitufikisha salama usalimini. Na pia vile vile kwa wale wapenzi wa vitabu, sasa hivi ninatoa kitabu kimoja konki sana. Kitabu hicho kina tarasimu za kusomea na ambazo sio za kusomea. Kitabu hicho nitakiita maajabu ya vitabu, kwa sababu kitabu hicho kina mchanganyiko wa Biblia na Qur'ani. Kote kule nimetoa, kuna Kiarabu, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna Kirumi. Umeona? Asante sana. Kitabu hicho nitakiuza kwa shilingi 20,000 mwanzo. Baada ya tarehe 1 na chenyewe kitarudi katika bei yake shilingi 50,000. Nataka mvipate watu kwa haraka ili muweze kwa sababu unajua kitu kizuri kinajiuza. Kwa kweli sijisifii, vitabu vyangu vinauzika sana Tanzania. Anayebisha haifanya kama anajikuna. Waveja sana. Na pia kwa wale ambao mnakuta mnasumbuliwa na watu, oh, kanifanya hivi, nataka hivi, nataka nifanye hivi, basi karibuni sana. Ninakufanyia kazi yangu bure, malipo baadaye. Kwa wale mnaotaka kazi kubwa kubwa, kuna mtu analeta shida, unataka umrekebishe, nitafanya kazi bure, unanunua tu vifaa, malipo baadaye. Ukizingua na wewe na kuzingua. Wameja sana. Na nadhani kwa utukufu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakwenda uzuri. Tunarudi katika mada yetu. Tarasimu hii ni tarasimu ambayo hakika ni tarasimu nzuri sana, ambayo ina uwezo mkubwa sana tena sana wa kuweza kumtengua adui akili yake kwa njia yoyote na kwa vyovyote utakavyohitaji wewe. Utachora tarasimu hii siku ya Jumanne saa 1 usubuhi, alafu ikifika saa 8 unaipeleka katika lalo la zamani, lakini baada ya kuisomea idha zulzilatin ardu zinzalaha wa akhrajatul ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha yawma idhin yasuddu an-nasu ashtata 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 ashtata. Pale unarudia mara tatu. Ashtata pale unarudia mara tatu, kisha unarudi nyuma tena unasoma mpaka mara 333. Lakini kila ukifika 111 basi utasoma dua yake, ambayo dua yake ni hii hapa. Na kisha baada ya kumaliza kusoma dua hii, basi utaendelea mpaka utakapomaliza, kisha utasoma tena Alam tala kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil warsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ka'asfin ka'asfin. Na yenyewe utasoma 333. Kila ukifika 111 utasoma dua hii tena iliyopo hapa chini. Hakika utaona maajabu. Na baada ya kumaliza kuisomea tarasimu hiyo, ifunge pamoja na kibiriti upele. Kibiriti upele wengi tunaijua, wengine wanatumia kama dawa ya fungus, wengine wanatumia kulipua moto, wengine wanatumia kwenye mashaitani, wengine kwenye madawa za majini, namna hiyo. Na baada ya kumaliza sasa, peleka katika lalo la zamani, uende ukazike katika lalo la zamani. Hakika huyo mtu anayekupa shida na tabu atakuwa mwenda. Wakamba tweta mwenda. Mwenda kule kwetu Ukambani, weta wa mwenda, japo mondo etwa mwenda, lakini mwenda ni mtu ambaye kidogo akili hazimo, ndiye tunamuita mwenda. Asante sana na wabeja sana kwa kunisikiliza. Kwa wale mnaohitaji sasa tiba mbalimbali, Babu Haji niko furu. Baada ya kumaliza mizunguko yangu hapa na pale, sasa niko furu. Wabeja sana na mambo yatakwenda uzuri na kila kitu kitakwenda salama wa salamati. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.